Songa mbele ni kuwa uhifadhi wa mazingira ili kukabili mabadiliko ya hewa umeshika kasi katika kisiwa cha Wasini, kaunti ya Kwale. Uharibifu wa mazingira umechangia pakubwa mabadiliko ya hewa na kuathiri binadamu na viumbe vya bahari kama vile samaki. Tobias Chanji na taarifa zaidi kutoka Kwale.
Kisiwa cha Wasini ni miongoni mwa sehemu maarufu za uvuvi nchini, kando na kuwa na viumbe wengine wa baharini. Ila uharibifu wa mazingira ya baharini umesababisha upungufu wa viumbe vya bahari ambavyo ni muhimu kiuchumi, haswa katika jamii za uvuvi na utalii.
We also have realized that at many times, because of the climate change, the heat have affected the fish breeding site, and there was a lot of coral degradation.
Na ili kupunguza hatari hizi kwa mazingira ya baharini, Mamlaka ya Maendeleo Pwani au CDA kwa ushirikiano na Mamlaka ya Kudhibiti Utumizi wa Mazingira wameanza mpango wa kuhakikisha kuna uhifadhi wa mazingira.
Hizi ni baadhi ya zile aina nyasi tulipanda. Unaona kuna aina mbili hapa, si unaona? Kuna hii na hii hapa. Ndio hiyo green unaziona hapo chini.
Nyasi ya baharini, mikoko na matumbawe au coral reefs ni miongoni mwa yale ambayo uhifadhi wake unatiliwa mkazo sana.
In this process, we were able to do some artificial coral nurseries, and in the process, transplant coral reefs at areas where the coral were degraded. This was intended to regenerate the coral reef, thereby providing some good breeding ground for the fish.
Uhifadhi huu ni muhimu si tu kwa mazingira bali vilevile kwa jamii zinazotegemea sekta ya bahari kwa chakula na utalii.
Tija kubwa ambayo tumepata faida kubwa kupitia seagrass ni fish breeding areas zilizidi, alafu pia samaki walizidi.
Kupitia ya hizo project tumepata elimu ambayo hatukuwa nayo. Sasa kiasi kwamba wewe ni mvuvi, lakini hata kama uvuvi umeleta shida, mapato kidogo yamepungua, lakini una taaluma nyingine ambayo unaweza ukafanya.
Choti Fumo ambaye ni kiongozi wa wanawake anasema utalii utaimarika.
Inaleta wazungu, yani watalii wanafurahia, wanakuja kutembea, wanakuja wameongezeka. Ilikuwa kidogo wameshikika kwa kulingana na mambo ya COVID-19.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Serikali imeanza mkumbo mwingine wa marekebisho ya kitaasisi katika idara ya magereza.